Kwingineko duniani, rais wa Marekani Donald Trump ameionya Irani kuhusu mashambulizi mapya na kusema kama kuwa Hamas watajutia iwapo hawatasalimisha silaha huko Gaza. Ni baada ya kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Maonyo yameendelea. Akizungumza kwenye kikao cha waandishi wa habari pamoja na Netanyahu jimboni Florida, Trump alitishia kuangamiza jaribio lolote la Tehrani kujenga upya mpango wake wa nyuklia au silaha za makombora ya masafa marefu kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israeli mapema mwaka huu. Toa onyo bana.
Maonyo yanaendelea na hayo maonyo yanakuja baada ya siku moja Benjamin Netanyahu kufanya ziara yake ya sita mwaka huu kwenda kuonana na Rais Trump.
Ndio.
Sasa Mtei, unajua Trump ana mpango wake wa amani katika eneo la Gaza, na ule mpango wa amani kama unakumbuka waliusaini Misri hapo. Sawa, eh? Kwa anaitwa Jenerali Fattah el-Sisi na viongozi wengi walikuwa pale wa kimataifa. Sasa hoja ya sasa hivi ni kwamba ni Gaza bila uwepo wa Hamas. Yaani Gaza isitawaliwe wala kuongozwa na Hamas. Na Hamas yao watakiwa wafanyiwe disarm, yani waeke silaha chini. Kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Gaza wamekuwa hawapo tayari kuishi dhidi ya Wapalestina, maana kwamba Wapalestina wa Gaza hawapo tayari kuishi dhidi ya Wayahudi na hawapo tayari kukubali ukandamizwaji na unyang'anyi na uporaji wa maeneo yao dhidi ya Wayahudi. Sasa wameendelea kutishia kile kinachoitwa usalama wa kimataifa au usalama ndani ya Israeli. Na inashangaza, Hamas wanaitwa magaidi, lakini wanaofanya ugaidi hawaitwi magaidi.
Haitwi magaidi.
Vile vile. Yaani ukisikiliza kwa mfano vyombo vya habari vya kimagharibi, Hamas wanasema ni wanasema terrorist organization, kwamba ni kundi la kigaidi. Lakini hiyo dhana ya ugaidi ya Hamas ni kweli? Tukikaa tukifanya uchambuzi wa yakinifu, wanachopigania Hamas ni kweli kwamba ni magaidi? Of course inatajwa kuna historia tangu kuna first intifada, Hamas ni kundi ambalo lilikuwa linaungwa mkono na Israeli ili waweze kupambana na hao PLO, Palestine Liberation Organization ya Yasser Arafat. Lakini malengo ya Hamas kwa sasa hivi ni kupigania maslahi ya Wapalestina. Trump na Netanyahu kwa mfano aliahidi kwenye kikao kile cha UNGA kwamba yeye anataka kulifuta kundi la Hamas. Na kila kikao mwaka huu alikuwa anasema kwamba Hamas, Hamas, Hamas. Yaani kila akizungumza Netanyahu ni Hamas, Hamas, Hamas. Kuna hotuba ambayo alitoa kwenye Umoja wa Mataifa ambao aliwaekea speaker watu wa Gaza. Alikuwa anahutubia Marekani lakini akawekea speaker kwamba wasikie.
Kaweka spika, nakumbuka ile wasikilize. Ukasema mkusikia, hamna vyombo vya habari.
Najua hamna mimi sasa tunawekea speaker msikie. Kwa hiyo Gaza nzima ilikuwa inasikiliza hotuba Netanyahu. Of course viongozi wa kimataifa walitoka kwenye mkutano. Kwa vile vile alipeleka ujumbe kwa watu wa Gaza dhidi ya Hamas. Hamas wamekuwa ni watu ambao wa kujitoa mwanga. Na wao wanaamini bora tufe tukiwa tunapambania maslahi ya Wapalestina kuliko kuishi.
Kuliko kuishi.
Yaani bora mtu anaamini bora ajitoe mwanga amepigania maslahi ya Wapalestina kuliko kufa labda kufa la corona au ukimwi. Alisema Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas, anasema sisi wa Palestina kwanza ni fedhea. Unakufaje Mpalestina na ukimwi, sina corona, sina malaria? Kufa ukiwa unapigania maslahi ya Wapalestina.
Unapigania maslahi.
Kwa sasa jana wamekutana na Trump na Netanyahu, wamezungumza mpango wa matishio ya Hamas. Lakini vile nimeona wamezungumza hiyo hofu ya Iran. Mwaka huu tulishuhudia Iran wamepigana vita na Israeli kwa siku 12. Ile vita ukitazama Israeli alipigwa. Aliharibiwa sana kutazama. Zirushwa yale makombora masafa marefu mengi, lakini huku dunia huku ya tatu sisi hatukuona.
Hatukuona.
Lakini Trump moja hotuba yake alisema kwamba Israeli wamepata damage kubwa sana kwenye vita siku 12. Of course Marekani aliingilia wakawalipua yale maeneo matatu, Fordo, Tehran kule wakalipua na zile mbinu zao za kivita, lakini bado Iran anaonekana na mpango wa kuendelea kurutubisha mpango wake wa nuclear. Kwa sasa Netanyahu sasa akikaa anawaza Iran, anawaza Hezbollah, anawaza Houthi, anawaza Hamas. Na huo ndio mpango wake ambao anao wa kuweza kuyafuta haya maeneo. Anaweza vipi kufanikiwa? Itategemea uungwaji mkono wa taifa la Marekani, kwa sababu wao wamekuwa wakiwapa fedha, wakiwapa silaha, wakiwaunga mkono, wakiwatetea.
Taifa la Marekani.
Hata vile vile kuhakikisha kwamba wanaweza kupigania kuna hicho kinachoitwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Netanyahu na Trump ni watu ambao wataendelea vile vile kugusa vichwa vya kimataifa, kwa sababu of course Trump amejitahidi sana kuhakikisha kwamba anaweza kumaliza mzozo wa Gaza, lakini bado vile vile hajaweza kufikia mzizi wa tatizo. Mzizi wa kumaliza vita ya Gaza ni wa Palestina kupewa nchi yao.
Morning Express.
Tukisalia hapo hapo kwenye hotuba ya Trump, aliona pia alizungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Taiwan na China. Kulikuwa kuna wasiwasi labda wa kuibuka mapigano, lakini Trump anaonekana hana wasiwasi, anasema bwana, katika kitu ambacho sina wasiwasi nacho ni hicho ambacho kinaendelea pale kinachokizunguka Taiwan, kwa sababu anasema Xi Jinping rafiki yangu, tumezungumza kila siku na hajawahi kuniambia chochote kuhusu kutaka kufanya chochote Taiwan.
Taiwan.
Na amekuwa akifanya mazoezi miaka 20, kwa hiyo najua hata mwaka huu pia ni mazoezi anafanya. Ondoeni wasiwasi.
Juzi akaulizwa bwana, vipi kuna taifa huko linaitwa Somaliland limetambuliwa na Israeli. Akajibu, kwani kuna nchi inaitwa Somaliland hapa duniani? Trump kwa kweli ni kiongozi mwenye kejeli sana. Na of course unajua ukishakuwa na pesa bwana, unaweza ukaongea yoyote. Nakumbuka Bwana Mtei yupo katika nchi ya kibepari. Unajua ubepari una sifa kuu tatu. Ubepari unaamini katika matabaka. Tunasema crisis. Crisis. Lakini ubepari unaamini katika ubinafsi. Sawa, eh? Lakini ubepari unaamini katika faida. Unasema kuna jamii za kibepari, mwenye nguvu mpishe, ya dunia sio lele mama. Kwa sasa Trump kwa maneno yake na hotuba zake anaonyesha kabisa kwamba yeye ni bepari, ni tycoon, mtu mwenye fedha. Sasa hoja vile vile ya Taiwan na China ni hoja ambayo itaendelea kugonga vichwa vya habari vikubwa katika ukanda wa Indo-Pacific, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa Taiwan kwa China na umuhimu wa kiusalama kwa China dhidi ya udhibiti wa Taiwan. Nilisema jana hapa kwamba Taiwan ni mojawapo ya maeneo ya kimbinu duniani. Yaani usalama wa China unategemea udhibiti wa Taiwan. Hilo tangu katika historia. Waliungwa mkono mwaka 49 baada ya mapinduzi yale ya msituni ambayo yaliongozwa na Mao mpaka mwaka 71 China ilikuwa haitambuliwi kama ina kitu Umoja Mataifa tangu mpaka mwaka 71. Wakina Salim Abdel Salim, wakina Mwalimu Nyerere wakajenga hoja Umoja Mataifa, China ikarudishiwa kiti chake Umoja Mataifa. Kwa hiyo kihistoria Taiwan imekuwa ikiungwa mkono na mataifa magharibi kwa sababu ya kuweza kuidhibiti China. Lakini katika usalama sasa, ili kuweza kutishia maslahi ya China, Wamarekani wamekuwa wakiuzia silaha taifa la Taiwan. Ni kisiwa kidogo sana, ni mojawapo ya visiwa vidogo, lakini vina nguvu ya ushawishi kuna siasa za kijiografia, kwa sababu ni eneo ambalo ukitazama lina watu milioni 23, ni kilomita 121 kutoka China bara mpaka China kisiwani.
Taiwan.
Kwa sasa udhibiti wake yoyote au hatua zao zozote lazima ziweze kuangaliwa na taifa la China. Wachina unajua, Mtei, wameweza kutengeneza mpaka visiwa artificial kuweza kukizunguka hicho kisiwa cha Taiwan. Sasa vile vile Trump anasema kwamba haioni vita kati ya China na Taiwan, lakini kama Taiwan wataendelea kutishia maslahi ya China, vile vile katika mpango wa China ambao unajulikana kama Chinese Dream, kwa sababu kuna meja ya mambo yao mengi ambayo wanataka kuyafanikisha kwenye mpango wa Chinese Dream, ndoto ya China. Mpango wao mojawapo ni kuidhibiti Hong Kong, kuirudisha Taiwan na kuwadhibiti Tibet katika moja yao ya maslahi makubwa ya China. Yaani kulifanya kuwa taifa lenye nguvu, lenye kuogopeka, lakini vile vile kuifanya Afrika iweze kugeukia katika kufuata siasa za China, na hiyo tamko alitoa mwaka 2000. Lakini moja maslahi yake usalama ni kuifanya Tibet kuwa chini ya udhibiti wa China, kwa sababu kule kuna Waislamu wanataka kujitenga, Hong Kong ambao wanataka uhuru kuwa chini ya China na Taiwan. Sasa kama vile ambavyo Urusi ameanzisha vita ya Ukraine, vile vile hawa China kama maslahi yao yakiingiliwa watakuja kuanzisha vita dhidi ya Taiwan. Sasa je, hiyo vita ikipiganwa, kuna vita Ukraine, kuna vita huko Palestina, kuna vita Taiwan. Kwa hiyo moja ya migogoro ambayo inatajwa inaweza ikapelekea vita ya nyuklia ni eneo la Taiwan. Ukraine washaanza. Tunashuhudia vita kubwa.
Kubwa kweli.
Watu milioni 10 wamekimbia nchi, Watu kila siku wanakufa kule Ukraine.
Na dalili za kuisha tu.
Na vita na dalili za kuisha hatuoni. Kwa hiyo Ukraine, Palestina, Kashmir, Congo. Sawa, haya ni maeneo ambayo yanatishia usalama nini wa kimataifa. Sasa namna gani itategemea vile vile siasa za Wamarekani, kwa sababu Taiwan ni nchi 12 ambazo zinatambua kama ni taifa, ikiwemo Vatican. Ukitazama nchi nyingi hawatambui mamlaka ya Taiwan, wanaamini kwamba Taiwan ni sehemu ya China, kama vile ambavyo nchi nyingi za Afrika hazitambui Somaliland kama ni eneo huru, wanaamini kwamba ni eneo la Somalia. Kwa sababu gani? Somaliland ni eneo la kimkakati, Taiwan ni eneo la kimkakati, Ukraine ni eneo la kimkakati, Palestina, Israel ni maeneo ya kimkakati. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo kwa kweli Mtei yataendelea kugusa sana vichwa vya habari vya siasa za kikanda.
Haya bana, na wewe tuandikie maoni kupitia 0683802966. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yameendelea kujiri kwenye